Mimi ni Mhandisi Maizo Mgezi, ni project manager wa huu mradi wa Standard Gauge. Huu mradi tumeuanza, tarehe kamili ya kwanza ni tarehe 2 Mei na inategemea umalizike baada ya miezi 30. Huu mradi kidogo ni tofauti na kandarasi nyingine kwa sababu ni wa design and build, yani mkandarasi mwenyewe anasanifu halafu anajenga. Kwa hiyo baada ya kuanza mradi, kazi kubwa anayoifanya sasa hivi ni kusanifu. Kazi ya kusanifu mara nyingi ni ya kupima kama alivyoeleza mkurugenzi, lakini pia na kukaa mezani kupiga mahesabu. Kwa kazi hii wananchi wanaweza sione walio nje ya ofisi. Kwa hiyo zile kazi za site ambapo tutaona sasa madaraja yanajengwa, matuta yanajengwa, vifaa vinafanya kazi, itaanza baada ya usanifu kukamilika. Kazi kubwa ambazo tunategemea kuzifanya sisi hapa ni kujenga tuta ambapo reli itajengwa hapo, madaraja makubwa pamoja na alama za ishara za kuongoza treni. Hii treni yetu kama mnavyoelewa itaendeshwa na umeme na itakimbia kwenye kasi ya kilomita 160 kwa saa. Kwa hiyo ni mwendokasi mkubwa sana. Kwa hiyo itajengewa uzio. Hakutakuwa kuna nafasi ya watu au magari kukatisha kwenye na kukanyaga kwenye hiyo reli. Kwa hiyo kutajengwa maeneo ambapo watu na magari yatakuwa yanakatisha, tunaita underpass ama overpass. Na hata pale inapokutana na barabara kubwa ama kukatisha hii reli iliyopo, hakutakuwa kuna kupishana kwenye level moja. Lazima zipishanishwe, moja iende chini, aidha hii ipite chini, ile ipite juu au vinginevyo. Kwa hiyo huu ndio mradi wetu, na mnajua kama una gharama kubwa, wananchi watatakiwa kupisha baadhi ya maeneo kwa sababu kuna sehemu nyingine tutakwenda nje ya uelekeo sasa. Kwa hiyo hao watakaofuatwa wananchi wanaomba kutoa ushirikiano, lakini wale ambao wanatufuata hao wanatakiwa watimize sheria. Huu mradi utakuwa na kambi tatu. Kambi ya kwanza ni ile ambayo tumeshaitembelea pale Dar es Salaam Ilala, Shauri Moyo. Ya pili ndio hii hapa Soga. Hapa ni kama kilomita 55 kutoka mjini Dar es Salaam. Lakini kambi yetu nyingine itakuwepo Ngerengere. Lakini mbali ya hizo camp, hawa wanategemea kufanya ujenzi kwa timu nyingi. Kwa mfano, kazi ya kujenga tuta itafanywa na timu zaidi ya 5. Kazi ya kujenga madaraja itafanywa na timu zaidi ya 14. Kazi ya kujenga kutandika reli itafanywa na timu zaidi ya 5. Kwa hiyo hizi ni kambi tatu tu, lakini watakuwa na timu nyingi ili waweze kufanya kazi kwenye huo muda. Maana wasipofanya kazi na timu nyingi hawezi kuimaliza kwenye hicho kipindi cha mkataba. Kwa hiyo hivi ndivyo mradi ulivyo.
Naitwa Mhandisi Chedi Masambaji. Mimi nawakilisha jopo la makampuni washauri 8. Tuko na mwenzangu hapo Engineer Yeni Lee. Na kazi yetu kubwa kwa sasa hivi, hatua ya sasa hivi ni kuhakikisha kama alivyoongea mkurugenzi kwamba mradi unatekelezwa kutokana na ratiba ya mradi. Na vile vile sisi kama wahandisi kazi yetu kubwa pia kipindi hiki ni kuangalia design au usanifu unaofanywa na mkandarasi. Kwa sababu kama alivyoongea mwenzangu hapo kabla, mkandarasi katika mradi wa kusanifu na kujenga Yapi Merkezi na Mota-Engil wana timu yao pia wahandisi, ambapo pia kuna wahandisi ambao wanafanya kazi ya usanifu, mojawapo ni Koi na ya Denmark, pia na timu ya Senel kutoka Portugal. Sisi kama wahandisi washauri kwa tunaowakilisha Rahco, kazi yetu kubwa ni kukagua na kuhakikisha kwamba huo usanifu unafanyika katika kuzingatia makubaliano ya msingi ya mkataba uliopo kati ya Rahco au serikali ya Tanzania na mkandarasi. Na vile vile hata usanifu wenyewe wa kina unafanywa katika viwango vinavyokubalika na kwa usahihi mkubwa. Mpaka sasa hivi katika wiki hii tulikutana wa jopo la wahandisi jumla 40, tulikuwa na mkutano wa siku mbili ambapo ulijumuisha wahandisi wa mkandarasi toka Denmark, Uturuki na Portugal na wahandisi wa upande wetu sisi kupitia usanifu wa awali, Kiingereza tunasema concept design ya kazi za ujenzi wa tuta, utandikaji wa reli, ujenzi wa madaraja, ujenzi wa mfumo wa mawasiliano. Kwa hiyo kwa siku mbili zilizopita tulikuwa tunakagua na kujaribu kujibu maswali na kuuliza hao maswali ili kuhakikisha kwamba kazi inafanyika kutokana na mkataba unavyotakiwa na pia katika viwango vya kimataifa. Na vile vile kama alivyosema mhandisi wa Rahco, kuna kazi kubwa sana zinafanyika sasa hivi ambazo hatuwezi kuziona kwa macho. Kwa mfano sasa hivi pia jana kwa tunakagua ni usanifu wa awali wa daraja la kilomita 3 ambalo unaanzia pale mjini station kilomita 0 mpaka karibia na Ilala kilomita 3. Ni kazi kubwa sana, na kwa sasa hivi mkandarasi ameshaanza design, usanifu wa awali kabisa umeshafanyika, lakini tunakutana tena baada ya wiki ijayo kwa ajili ya hatua zinazofuatia.
Basically ujio wetu hapa ni hizi ni site ambazo Wakandarasi wanazitayarisha kwa ajili ya sehemu ambayo wataishi, lakini vile vile na material kuleta. Sasa unapokuwepo ofisini tuna shadow kama unavyoiona hii ambayo inaelezea kitu gani kinataka kifanyike kwa wakati gani. Sasa unapoletewa ofisini unatakiwa ureconcile kile kinacholetwa kwenye maandishi na practically kinachotokea hapa. Kwa mpaka sasa hivi tunavyoenda tuko ndani ya shadow yetu, plan yetu ilivyokuwa inavyoenda. Kwa ujio wetu hapa ni kutaka kujiridhisha kwa macho yetu kwamba kila ambacho naletewa kwenye deski yangu na kiangalia ndio hicho ambacho kinatokea hapa. Ndio maana tumeanzia pale Ilala, mmeona vitu ambavyo vinatokea pale. Naambiwa kuna watu katika makaratasi nilikuwa nasoma, naambiwa watu leo wanaingia kweli. Tumeenda pale nikakuta kuna vitanda, kuna sehemu ambazo zinatayarishwa kwa hilo. Kwa ujio wetu huo ni muhimu sana kwamba huwezi ukakaa tu ofisini kama kiongozi. Unapoletewa unakuja kureconcile kile ulichoandikiwa kwenye makaratasi kinafanana na kwenye site. Wanaposema kwamba wamefence kilomita 2.1, hizo kilomita zilizo fensiwa mnaziona? Nafikiri mmeziona hapa kwamba wamesha fence na kuclear maeneo haya kwa ajili ya kwanza kuleta equipment. Tunapozungumza kuna baadhi ya equipment ziko bandarini tayari, lakini watajenga nyumba hapa kwa ajili ya wafanyakazi. Na pengine tu niseme tu kwamba hii ndio kambi kubwa katika kambi tatu zile, kwa maana ya Ngerengere, kuna hii hapa Soga na ya Ilala ambayo tumeiona. Kwa hii ndio itakuwa kambi kubwa ambayo itachukua watu wengi zaidi. Kwa hiyo hii kambi ni muhimu sana na ndio maana unaweza kuona kwamba kuna eneo kubwa sana ambalo wamelifence. Kwa kama ambavyo nimeletewa vitu kwenye makaratasi, kwa maana engineers wanachora vitu, wanakuambia tarehe fulani tunafanya activity hii, tarehe fulani kuna activity hii. Kwa hapa ninachofanya ni kuthibitisha hicho. Na nafikiri mara ya mwisho tulipokutana na nyinyi vile vile niliwaahidi kwamba tungetembelea hizo camp. Na kama mnakumbuka kwamba si swala tu la kuzungumza, tunapoitana waandishi wa habari tunazungumza hapo, lakini vile vile Watanzania wanatakiwa kuona kwamba kila ambacho Mheshimiwa Rais alikianzisha kwa kuweka foundation, kutuwekea jiwe la msingi, kuanza kwa ujenzi, kinaendelea, sisi tunaendelea kutekeleza. Inawezekana usione mambo makubwa sana, lakini imefanyika mambo mengi sana hapo katikati. Kwa mfano alignment, tumerusha ndege sasa mara ngapi? Mara 4 kwa ajili ya kutafuta alignment. Sasa hivi kuna wakati tunakuja huku umeona kuna watu wengi sana wanachungulia vitu fulani fulani. Wale ni surveyor wa chini. Kuna surveyor ambao kwa ajili ya tunatumia ndege, lakini kuna surveyor wa chini kwa ajili ya kutafuta actual alignment kwa maana ya detailed design. Kwa kuna kazi nyingi sana zinafanyika sasa hivi, na zingine unaweza katika kuangalia kwa macho yako unaweza usione sio vitu vikubwa sana. Lakini ujenzi hasa vile vitu ambavyo vioni kwa macho kama vile vitu vikubwa na muhimu ndio hasa vinavyoweza kuifanya project iwe successful, kwa maana ya kuwa project ambayo itakuwa nzuri na sahihi kutokana na kile ambacho tumewapa hawa kwamba tunataka reli yetu iwe hivi. Kwa zile detail wanazozifanya sasa hivi ndio vitu ambavyo vitadetermine hii project itakuwaje. Ni rahisi sana kwa wananchi, unajua wanataka waone katapila nyingi sana zinapita, equipment zile nyingi. Sawa, hiyo ni sehemu muhimu sana ya civil ya kutengeneza matuta. Lakini tunachokifanya sasa hivi, tukifanya makosa, maana yake hata kitakachojengwa kitakuwa ni makosa. Kwa hiyo hii stage tunaifanya ni muhimu sana, na maengineer na consultants wetu wanakuwa wako macho masaa yote kujua kinafanyika nini ili kitakachokuja kujengwa tunakuwa tumeshalizia nacho. Kama nilivyokuwa nazungumza na wafanyakazi wa Tanzania pale Ilala, nilikuwa nawaambia sisi kama wafanyakazi tuna haki zetu, haki za kufanya katika mazingira bora, haki za kulipwa kutokana na utendaji wetu tunavyofanya kazi, lakini haki vile vile za kuwa treated kama binadamu. Lakini vile vile na sisi tuna wajibu wa kufanya hizo kazi, kushow up kazini.
Mtu anakuja mara moja, baada ya siku mbili hayupo. Mtu anaonekana katika siku 7 anakuja. Sasa hii project tuna timeline. Na timeline tulionayo kimkataba basically ni miezi 30. Lakini Mheshimiwa Rais ulisikia siku ya ufunguzi anataka aone hii project ikiisha chini ya miezi 30. Kwa hiyo unaweza ukaelewa kwamba sio kazi ambayo tunaweza tunaifanya fanya kilele mama, ni kwamba kila wakati masaa 24 siku 7 ni lazima tuwe macho kuhakikisha kwamba kila ambacho Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alichokielekeza kwetu tunakitekeleza. Na wenzetu ma contractor mpaka sasa hivi tunapata ushirikiano mzuri sana. Consultants wetu wako all the time, ripoti napata kila siku. Acha ya kusema kwamba si baada ya mwezi, baada ya siku 7 si napata ripoti, no. Napata ripoti kila siku ya activity ambazo zinaendelea. Na ujio wangu kama nilivyosema mwanzo ni kureconcile kile ambacho naletewa mezani na hiki kinachotokea hapa kwenye site. Kwenye site zote tatu.